Mkuti tumebuni kifaa kinachojulikana kwa jina la Kupwaa. Kupwaa ni jina ya Kimwera, tafasiri yake kwamba kinafaa. Super Mkuti imeamua kubuni kifaa baada ya kuona changamoto za wakulima juu ya kutoa mabibo kwenye korosho, kuachanisha korosho na mabibo. Mkulima mara nyingi anapokuwa anafanya kazi ya kutoa mabibo kwenye korosho huwa anapata athari kubwa sana, huwa anaumia vidole na hata hivyo huwa anachafuka sana wakati anafanya hiyo kazi. Kupwaa kina uwezo wa kukodoa korosho ndani ya dakika kilo 1 ndani ya dakika moja ndani ya kilo 5 mpaka dakika 5 mpaka 6. Hivyo kutumia mkono wewe kutumia dakika 8 mpaka 13. Hii mashine kama inavyoonekana hapa kwamba wewe unakata bibo ya korosho hivi hapa, unakata hivi tap. Kwa hiyo unapofanya hivi hapa korosho zinatoka kama inavyoonekana hivyo. Kwa hiyo kupwaa kina uwezo wa kutoa korosho na kutoa kwa kirahisi kabisa. Naona kama bibo inapo kama hili hapa, unaweka hivi hapa, uchafuki, unaweka hivi kama hivyo na korosho zinatoka huko. Lakini kwa kutumia mkono huwa mtu anachafuka kama hivi hapo, unaona? Huwa anachafuka. Utakuta kwamba anafanya kazi mzito, unaona? Anachafuka. Hivyo kutumia kifaa hiki hapa huwezi kuchafuka kabisa. Huwa kinafanya kazi vizuri kabisa, uchafuki mkono, unaona kama hivi hapa. Hivyo kutumia kifaa hata kama kwa bibo kama hili hapa, inafanya kazi, unakata hivi hapo. Unatoa, unaona? Hapo korosho kama hivi hapo unaziona. Unaona? Hebu jaribu mkulima, angalia unapokuwa unafanya kazi, huwa haitumii nguvu. Huwa haitumii nguvu. Unabonyeza kidogo tu, usitumie nguvu. Unaona? Unaona kama hivi hapo tayari amshaka.